Leo insha Allah taala katika tujitayarishe na Ijumaa twazungumzia pambana na matatizo yote ama pambana na magiza yote katika dunia hii kwa miangaza ya Suratul Kahfi. Pambana na magiza yote katika dunia hii kwa miangaza ya Suratul Kahfi. Hii dunia tunaoishi ndani yake, kila leo ukiamka utapata kuna jipya lajitokeza. Si katika upande wa imani zetu, si katika upande wa masala yanayoambatana na mali, ikiwa miongoni mwao ni walioshirikiana katika biashara ama walioachiwa mali na wazee wao katika masala ya kurithi, si katika masala ya uongozi, si katika masala vipi tutapambana na adui. Yaani hii dunia imejaa mitihani mingi sana. Sasa magiza yote haya yanayokuja katika hii dunia, wewe kama Muislamu pambana nao kwa miangaza ya Suratul Kahfi. Suratul Kahfi tuweza kujiuliza kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awe ataiweka sura hii isomwe kila wiki, kila usiku wa Ijumaa, kila mchana wa Ijumaa. Yaani kila wiki baada ya siku sita kupitia wewe siku ya saba hii sura uisome. Tuweza kuuliza swala hilo, kwa nini Bwana Mtume Muhammad atufundishe hivyo? Kwani hakuna sura nyingine? Ziko sura nyingine, kuna Suratul Fatiha, kuna Suratul Baqara, kuna Suratu Ali Imran, ziko sura nyingi, kuna Suratul Jumua. Mbona asituambie someni Suratul Jumua usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa? Mbona asituambie atakayesoma Suratul Jumua usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa huyo aishi katika mwangaza katika wiki mzima? Mbona asituambie atakayesoma Suratul Jumua huyo hupata amani akaaminika na fitna ya Masihu Dajjal? Awe fadhila zote hizi Bwana Mtume Muhammad ataziweka katika Surat Al-Kahfi kwa atakayesoma. Tumeeleza mara nyingi ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametufundisha ya kuwa atakayesoma Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, basi huyo huishi katika nuru katika wiki mzima, huishi katika nuru pale alipo mpaka kufika Baitul Atiq Makka, huishi katika nuru pale alipo mpaka kufika inana samaa mbinguni, huishi katika nuru kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Atakayehifadhi aya 10 za mwanzo za Surat Al-Kahfi, huyo hupata amani na fitna zote za Masihu Dajjal. Hizi ni fadhila tumezikariri kwa atakayesoma Surat Al-Kahfi. Sasa kwa nini Bwana Mtume Muhammad atuambie tuisome sura kama hii? Jibu lake ni kuwa, miongoni mwa majibu yake ni kuwa hii unwan tuliyoieleza, pambana na magiza yote yanayokukumba katika dunia hii kwa miangaza ya Suratul Kahfi, kwa sababu ndani yake pana majibu na mafundisho ya hayo magiza utakaopambana nayo, upambane nao namna gani, ama uyatatue namna gani, uyamulike kwa miangaza gani. Ikiwa kisa cha imani ndicho kilichoko katika dunia hii, baina ya kupigwa vita watu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioshika hatamu za njia ya sawa, walioingia katika njia iliyonyoka, ikiwa vita vilivyoko katika dunia hili ni kwa sababu ya watu wenye imani kama hizo, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, waliosema kwamba Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo. Mitihani yote itakayokuja dhidi ya imani kama hiyo, wewe pambana nao kwa kisa cha Ashabul Kahfi kilichozungumzwa katika Surat Al-Kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna Allah. Wakati waliposimama wale vijana kwamba Mola wetu sisi ni Allah, mfalme mtawala aliyekuweko, ambaye aliamua kuwatesa na kuwamaliza kila walioshika imani kama hiyo. Vijana kama hawa wakasimama mbele yake kwa kauli moja, rabbuna Allah.
Rabbus samawati wal ard. Sisi hatuwezi kuomba Mungu mwingine isipokuwa Mungu huyo mmoja. Tizama mwangaza kama huno wa imani waliosimama nao tunaoelezewa ndani ya Kahfi, Surat al-Kahfi. Tizama natija yake iliyokuja kwa wao, kwa kuwa yoyote atakayeshika yale anayoyataka Mungu asiyumbishwe yumbishwe na mitihani yoyote itakayokuja itakayokuwa yataka kubomoa tauhidi yake na imani yake. Tizama resulti walioipata vijana kama hao. Kulipita miaka 309 katika umri wao, wamelala katika pango. Aliyetawalia usingizi ule ni nani? Mwanzo kuna usingizi wa miaka 309, karne tatu na miaka 9. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapeleka, akawapeleka, akawatunga, akawatunga, akawatia katika pango. Usingizi ukaja, wakalala. Walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9. Singano hizi za kupanga, wala si hadithi ukasema dhaifu, la, ni ayati katika Qur'ani. Waliketi katika pango lile 300 sinina, miaka 300, wazdadu 9, wakazidisha na miaka 9 juu yake, yani karne tatu na miaka 9, miaka 300 na miaka 9 juu yake wamelala. Si wao peke yao, na aliyewapenda. Miangaza ya Kahfi, pambana na magiza ya mapenzi ya urongo yaliyoko katika dunia hii. Nani utakayempenda katika hii dunia? Utakayempenda ikiwa ni katika watu wa Mungu, basi fadhila zako na msukumo wako na hifadhi yako itakwenda mfano wa hifadhi na zaidi ya hifadhi na fadhila aliyezipata mbwa wa ashabul kahfi. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bilwasida law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Mbwa ashabul kahfi alipata fadhila za kutajwa na yeye katika Qur'ani na kusifiwa na Mungu kwa sababu usuhuba wake ulikuwa ni usuhuba urafiki na watu wazuri.